Asifiwe. Asante sana. Wacha kwanza kabisa nishukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Leo
Habari za jioni mtazamaji wangu mahali popote ulipo, ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamisha yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, siku hii ya leo Deputy President Professor Kithure Kindiki alikuwa upande wa Mlima Kenya peke yake, alikuwa upande wa Nakuru. Unafahamu kwamba William Samoei Ruto bado yuko upande wa China. Kwa hivyo Professor Kithure Kindiki siku hii ya leo alikuwa upande wa Nakuru, mtazamaji wangu, na anataka hata kabla tujaendelea kuzungumza zaidi tuangalie vile Professor Kithure Kindiki alipata aibu kubwa upande wa Mlima Kenya, huko ni kaunti ya Nakuru. Mtazamaji wangu, najua kwamba William Samoei Ruto anapenda sana kuangalia Professor Kithure Kindiki akifanya ziara zake upande wa Mlima Kenya peke yake bila Rais William Samoei Ruto, ndio haone kama Professor Kithure Kindiki anaweza akamsaidia 2027 ama hawezi akamsaidia. So nataka uangalie kwa undani tena zaidi, ama tuangalie kwa undani zaidi vile Kithure Kindiki alipokelewa upande wa Mlima Kenya, mtazamaji wangu. Na kama vile unaona hapo kwa screen, nataka kwanza nikuchezee hii video uone vile Professor Kithure Kindiki alikuwa anazungumza na watu wawili watatu, Watu ambao mtazamaji wangu hata MCA anaweza akawapata, watu ambao hata MP anaweza akamzidi Professor Kithure Kindiki upande wa Mlima Kenya.
and we are working together with the county governments to make sure that that fertilizer is brought as near as possible mahali wakulima wako. Kwa hivyo ile kazi ambayo mlitupatia ya tunang'ang'ana nayo. Jambo la pili ambayo tulisema tukiwa hapa na tukiwa sehemu nyingi hapa Nakuru na Kenya nzima, tulisema kazi ni kazi. Si ni kweli? Si tulisema kazi ni kazi? Tukasema kuna watu wanafanya biashara ndogo ndogo, wengine wanafanya kazi ni wanabiashara hizi biashara ndogo ndogo ndogo, wengine ni akina mama wa sokoni pale, akina mama mboga na wanabiashara wengine ambao wanajikimu maisha yao na familia zao kupitia biashara ndogo ndogo. Tukasema tutahakikisha kwamba badala ya mwananchi kuuzia bidhaa zake kando ya barabara kwa jua na mvua, tutatengeneza masoko, soko ya kisasa, mahali kuna vifaa vya heshima. Na leo hii nimefika hapa kuangalia moja ya ile soko tunajenga hapa Bahati constituency. Hapa Bahati constituency tayari soko tatu zinajengwa just in this constituency. This is one of the three markets we are building here. Ile ingine iko Kabatini, ile ingine iko wapi mheshimiwa? Bahati. Bahati. So ni Bahati, Dundori, Kabatini. Hii Nakuru County, Nakuru County kwa jumla tuko na soko ile tumeanza kujenga soko 19 na tutatangaza zingine mbili zifike 21, kuhakikisha katika kila sehemu ya uwakilishi bunge katika kaunti hii kuna masoko matatu, mawili, manne. Wanabiashara wetu wawe na mahali safi ya kuuza bidhaa, wanunuzi wapate mahali pazuri na biashara yetu ikue, tuweke pesa zaidi katika mfuko ya wananchi. Hii soko ambayo itagharimu milioni 51, hii soko ni soko ya kisasa, iko na nafasi ya akina mama kuuza bidhaa, wanabiashara wengine wanaume kwa vijana mahali pao pa kuuza, na wale ambao ni akina mama wanauza bidhaa ambazo zinaweza kuharibika, kutakuwa na cold rooms ama mahali kuna refrigerator, cold room, mahali ukiweka nyanya, cabbage ama sukuma wiki haiwezi oza, utaiacha hapo ukuje uuze kesho, kesho kutwa, siku ile ingine, mpaka siku ile hiyo stock itaisha.
Iko na mahali pa akina mama ambao wako na watoto wadogo, kwa sababu soko wale wanabiashara wengine wengi sana sokoni ni akina mama, na wengi hawao kina mama ni akina mama ambao wako na watoto wadogo. Hii soko iko na sehemu maalum, chumba maalum ambao wakina mama ambao wako na watoto wadogo, mtoto akisikia njaa, ule mlezi ako na mtoto ataambia mama, mtoto anasikia njaa yake, kwa sababu mama ndiye anabebanga lunch ya mtoto mdogo. Si ni kweli? So mama anaenda pale ana sort out mtoto, anarudi anaendelea na biashara. Kwa wale ambao ni wanabiashara ambao ni vijana ama wamesoma soma, kutakuwa na ICT hub, kutakuwa na kompyuta.
So mtazamaji, huyo ni Deputy President Professor Kithure Kindiki akiwa upande wa Mlima Kenya. Alafu mtazamaji wangu uniambie kwamba William Samoei Ruto atakubali Professor Kithure Kindiki awe running mate wake mwaka wa 2027. Mtu ambaye watu wa nyumbani kabisa, watu wa Mlima Kenya hawawezi wakamsikiza. So bila shaka Professor Kithure Kindiki anafaa kuanza kujitayarisha, na ndio maana nilikuwa nasema kwamba kama kuna mtu ambaye hafai kumcheka Rigathi Gachagua hata kidogo ni Professor Kithure Kindiki, kwa sababu pia yeye yuko pale kama picha. Mwaka wa 2027 hakuna vile William Samoei Ruto ataweza kumchukua Professor Kithure Kindiki kama running mate, akijua kabisa kabisa kwamba watu wa Mlima Kenya hawawezi wakampigia kura. Hata watu milioni 1 ni ngumu sana Professor Kithure Kindiki kupata upande wa Mlima Kenya, not unless vitu si change, pengine maendeleo yaonekane kabla ya 2027, lakini itakuwa ngumu kwa sababu tuko na miezi ya kuhesabu sasa. Nadhani kwamba 2026 itakuwa ni mwaka wa siasa, na wakati wa siasa sidhani kama kuna kazi ambayo huwa inaendelea wakati kuna politics ama wakati wa siasa. So nadhani kama ni kazi ambayo serikali ya Kenya Kwanza ingefanya hii miaka 3 ambayo imepita, lakini huwezi niambia kwamba baada ya 2025 eti 2026 kuna maendeleo ambayo yanaweza yakafanyika na 2027 itakuwa ni ngumu sana. So huenda ikawa mambo yataendelea vile yanaendelea mpaka 2027, na kama itaendelea hivyo basi itamaanisha kwamba Mlima Kenya William Samoei Ruto asahau kabisa, na lakini pia Mlima Kenya itakuwa imeenda na Rigathi Gachagua, kwa sababu nilikuambia kwamba William Ruto wakati anamtoa Rigathi Gachagua hakuwa anatarajia kwamba Rigathi Gachagua anaweza akacontrol Mlima Kenya. Alikuwa anadhani kwamba watu wa Mlima Kenya wanampenda Kithure Kindiki, kwa hivyo akimtoa Gachagua na amreplace na Kindiki, watu watatoka kwa Gachagua waende kwa Kindiki, lakini ni jambo ambalo limeshindikana kabisa upande wa Mlima Kenya. So mambo yanazidi kuharibika tena zaidi upande wa Mlima Kenya na mambo yanazidi kuwa magumu tena zaidi. So sijui una maoni gani mtazamaji wangu, ningependa nisikie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, lakini pia nakuomba usiende mbali kwa sababu nitarejea na mengi zaidi. Kwa sasa bye bye.